Mimi nakumbuka tukio moja, ni kipindi nilikuwa mdogo lakini sio sana, nilivyokutana na mtu pori, yani mla watu, jitu ambalo linaishi porini. Nilikuwa kwenye machungo, mlima moja inaitwa Kodibuti. Lakini nilikuwa kwenye machungo, tulikuwa tunachunga, lakini nilikuwa peke yangu. Majira ya jioni nikapoteza ng'ombe. Sasa nilivyopoteza ni wakati kwa kutafuta tafuta ndio nikakutana naye
Jitu pori.
jitu pori. Yani ukiona kwanza uso wake ni wa kutisha, kwa sababu yani makamazi yanatoka, yani yanatoka macho mekundu, ni macho mekundu kama damu. Huyo mnyama kwanza sifa zake, yeye anaweza akakushika miguu zote alafu akawa anakupigia miti, yani kama wewe utakuwa kama fimbo yake, sababu yani kwa uwezo aliokuwa nao ni mkubwa. Na pia yani sio kwamba yani sio mlaji sana nyama ya mtu, lakini yani kutesa, yani anakupigia mti mpaka uishe, yani haikushika, kazi yake ni kupitia kwenye miti, piga piga mpaka iishe, yani mpaka uishe mwenyewe. Kwa hiyo yani unaweza ukawa fimbo yake. Yani miaka porini unakula nyama na maji ya nani yaliyokuwa ya dawa, yani tuseme ni dawa za porini tu. Yani ndio ukipata kiu ndio unakunywa hiyo nyama, hakuna chakula kingine. Wengine sawa kama wamezidisha, ukizidisha miaka 3 unakuwa sio mtu tena, yani utakuwa ni kiumbe kingine. Kwanza hiyo miaka 3 wenyewe unajikuta humu inaota manyoya, tumkashakuwa mtu mwingine, kwa sababu ni watu wa zamani walikuwa wanakula nyama wakashindwa kurudi nyumbani. Kwa hivyo yani kazi yao ilikuwa ni kula nyama. Sasa mpaka wanakula nyama ya binadamu, yani mpaka yani akikosa wanakula nyama yoyote ile. Tukawa amesimama naye akatuuliza ni nani kawapa ruhusa, yani kwa Kimasai sasa. Yani naweza nikaongea Kimasai nitatafsiria. Akasema kang'ae naisho ntae ruhusa ima tenkoitoi ai duo nemem oltung'ani yoyote. Tukamjibu, yani maana yake nani kawapa ruhusa mpite njia yangu ambaye hakuna mtu, hakuna mwanaume yoyote atakayepita. Nikakutana na mzungu nikaanza kuongea naye sasa. Sasa naongea naye Kimasai, Kiswahili, nachanganya yote, sijui lugha. Akafanya akanishika sasa, akaniambia, akawa anaongea hiyo Kiingereza chake, sasa akiongea ndio ananipoteza kabisa. Akawa anaongea kwa haraka haraka. Yaani akiongea kwa haraka haraka najikuta kama akili yangu yani kama sina akili fulani, yani akili limetoka hapo. Yaani mbaya najilaumu. Nilivyoenda nyumbani Tanga kwetu mara kwanza kwenda kumchukua mamangu, jaribio mengi yalinikuta kupitia rika yetu, kwa sababu ukiokoka kwetu anasema we sio mwanaume tena. Umeona? Yaani shida tu kuokoka, wanakuita majina ya kike, we mwanamke. Sasa nilivyookoka wakawa wanasema hapana, yani bora nikanywe maziwa porini kuliko kula na Rafaeli kwa sababu kaokoka. Umeona? Kwa sababu yani maana nimeshakuwa mtu mwingine, sio kama zamani. Yani kifupi nimejenga wadui na watu wa kabila langu wengine wasiomjua kwamba wasiojua maana ya kuokoka. Lakini baadhi wamekubali na wameokoka kupitia mimi. Ni wewe kweli? Ndio. Ipo siku na mimi Mungu ataniona nitaokoka. Lakini kitu ambacho wanaogopa Wamasai kuokoka, kuacha hizi mila. Ndio maana ukimwona Masai aliyeokoka ujue kabisa ameamua kuacha vitu ambavyo vigumu, yani vinakuwa vina maana kwao sana. Ujana ni mtu muhimu, yani ni kitu muhimu sana kwa sisi Wamasai. Lazima